كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، قم للعبادة تلقى السعادة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Ndugu Muislam, katika kikao cha leo, katika darsa tunazoendelea nazo za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ningependa katika kikao cha leo tuzungumze kuhusu zakatul mali almudakhar, mali ambayo mtu ameiweka kama akiba yake. Una saving yako umeiweka, na ile saving imefika kiwango cha kutolewa zaka na imepitiwa na mwaka. Je, mali ile katika Uislamu yafaa kutolewa zaka ama haifai kutolewa zaka? Falmalu almudakhar li ayi gharadhin kana tajibu zakatuhu idha hala alayhi alhaul. Wanazuoni wanasema mali iliyowekwa kwa malengo yoyote imewajibika mali kama ile kutolewa zaka ikiwa imepitiwa na mwaka, ibtidaa min iktimalihi nisab, kuanzia ifikie kiwango. Ikifikiwa mali ile na kiwango ambacho ni kiwango cha kutolewa zaka na imepitiwa na mwaka, ndugu Muislam, jua kwamba mali kama hiyo huwa imekupasa kwako wewe kuitolea zaka. Qala Ibn Uthaymin rahimahullah, idha jamaa al-insanu malan, anapokusanya mwanadamu mali, lizawaji, kwa ajili ya kutaka kuoa, au liyashtari bihi baitan au ma ashbaha dhalik, au amekusanya mali kwa malengo ya kutaka kununua nyumba, kununua ardhi, kununua shamba ama kitu kingine chochote, fa innahu tajibu fihi zakah, hakika mali ile huwa imewajibika kutolewa zaka. Hatta idha kanat halatuhu almadiya mut'iba, hata kama wewe uliyekusanya mali ile hali yako ya kifedha, hali yako ya kimaisha ni hali ya tabu, maskini, lakini una mali umeiweka, lengo wataka kununua nyumba, lengo wataka kununua gari, lengo unataka kuoa, lengo una mahitaji yako mengine wataka kuyafanya, lakini mali ile, pesa ile ikawa imefika kiwango cha kutolewa zaka na imepitiwa na mwaka. Hata kama wewe una mahitaji, hali yako ya kiuchumi ni hali ambayo kwamba hairidhishi, basi mali kama ile huwa imewajibika kutolewa zaka. Lianna almala tajibu zakatu fihi min haythu innahu mal, ile mali huwa imekwisha kuwajibika kutolewa zaka kwa sababu ni mali, na ile mali ikifika kiwango cha kutolewa zaka huwa ya kupasa wewe Muislamu utoe zaka. Sasa kiuharaka haraka tuangalie katika nchi yetu ya Kenya ni kiwango gani cha mali ambacho mtu akiwa nacho huwa amewajibika kutoa zaka. Lau una pesa zako umeziweka benki kwenye akaunti yako au umeziweka nyumbani kwako, ni savings zako zipo, umeziweka na zimepitiwa na mwaka. Je, tuangalie katika nchi yetu ya Kenya ni pesa ngapi ambazo mtu akiwa nazo huwa imewajibika kwake yeye kutoa zaka. Vitabu vya fiqhi kwa kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasema ya kwamba mtu yeyote ambaye atamiliki pesa, zile pesa ziwe thamani yake yafika kununua dhahabu ambayo ni gramu 85, pesa ile huwa imefika kiwango cha kutolewa zaka. Una pesa umeweka kwenye akaunti yako, una pesa ndugu Muislamu umeweka nyumbani kwako, na ile pesa thamani yake yanunua dhahabu ambayo kiwango chake ni gramu 85.
Pesa ile imefika kiwango cha kutolewa zaka. Utatoa ngapi katika hiyo? Wakasema kwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, utatoa rubul ushri. Rubul ushri ni 2.5% katika kile kiwango ambacho kwamba wewe uko nacho na imefika kiwango cha kutolewa zaka, utatoa 2.5%. Kwa hivyo kiwango kamili tutapima kwa dhahabu, dhahabu ambayo kwamba imefika gramu 85. Kwa mfano katika nchi yetu ya Kenya, gramu moja ya dhahabu kwa hivi sasa ninavyozungumza, gramu moja ya dhahabu ni shilingi 5920 katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivi sasa ninavyozungumza, gramu moja ya dhahabu waipata kwa shilingi 5920. Sasa utachukua hizi 5920 mara 85, sababu tumesema kule kwamba ni gramu ambayo kwamba itakuwa ni 85. Kwa hivyo utachukua 5920 times 85. Ukisha kufanya hivyo, lile jawabu utakalolipata ukitukua 5920 times 85 utapata jawabu ni 503,200. Sasa jua ndugu Muislamu, kwa hivi ninavyozungumza, kama una pesa kwenye akaunti yako, kama una pesa nyumbani kwako, kiwango chake ni shilingi 5,000, 503,200, 503,200, 503,200 ni pesa ambayo imefika kiwango cha kutolewa zaka. Kwa hivyo nenda kwenye benki, itisha bank statement yako, uangalie una akiba ya shilingi ngapi. Ukiona pesa yako ni 503,200 na zaidi, basi ndugu Muislamu, hakika ujue ya kwamba pesa yako imefika kiwango cha wewe kutoa zaka. Utatoa ngapi katika hicho ulicho nacho? Utatoa rubul ushri, 2.5%. Hapa ni wewe kuchukua kalamu, uchukue kalkuleta, ufanye hisabu ambayo kwamba ni rahisi, ujue ya kwamba ikiwa utakuwa na 503,200 ya kupasa kutoa shilingi ngapi katika zaka. Utachukua kalamu ama utachukua kalkuleta, uandike 2.5, uandike 2.5 times kiwango cha pesa ulicho nacho. Kwa kiwango hiki ambacho kwamba tuko nacho hapa ni 503,200. 2.5 times 503,200, kutatoka jawabu hapo. Lile jawabu litakalotoka utadivide by 100. Ukidivide by 100 jawabu litatoka. Hilo jawabu likitoka ndicho kiwango ambacho kwamba kimekupasa wewe kutoa zaka. Kwa hivyo kwa hii 503,200 tutachukua 2.5 times 503,200 divide by 100, jawabu litatoka ni 12,580. Kwa hivyo mwenye 503,200 humpasa yeye kutoa zaka shilingi 12,580. Sasa angalia pesa yako ziko ngapi. Kama pesa zako ni 600,000, utatukua 2.5 times 600,000 divide by 100, answer ikitoka ndicho kiwango ambacho kwamba utakitoa zaka. Una 700,000, utatukua 2.5% times 700,000 divide by 100, kinachotoka ndilo jawabu, ndiyo mali ama ndiyo pesa ambayo itakupasa wewe kutoa zaka. Una milioni 1, hisabu ni hivyo hivyo. Una milioni 2, hisabu ni hivyo hivyo. Una milioni 10 ni hivyo hivyo. 2.5 times amount ulionayo divide by 100, kile kinachotoka Ndicho ambacho kitakupasa wewe kufanya nini? Kutoa zaka. Lakini ujue ndugu Muislamu, kwa sasa hivi tunavyozungumza, dhahabu ya Kenya gramu moja ni shilingi 5,920. Kwa hivyo utatukua ile 5,920 times 85. Ukifanya hivyo jawabu litatoka ni 503,200. Kwa hivyo kuanzia hivi sasa tunavyozungumza, mtu yeyote ambaye ana akiba ya pesa yake, sawa awe ameiweka kwa ataka kuoa, ataka kujenga nyumba, ataka kujenga, kununua gari, ataka kufanya kitu chochote, na hii pesa ni 503,200 na zaidi ya hapo, ndugu Muislamu, ikiwa umeiweka na imepitiwa na mwaka, ya kupasa wewe kuitolea zaka, kwa sababu hiyo si haki yako tena. Hiko ambacho kwamba kimekupasa kutoa ni lazima ukitoe. Na kama hutokitoa, ndugu Muislamu, izingatie aya inayofuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullah, wasidhani wale watu ambao kwamba wanafanya ubakhili kwa ile mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Wasidhani wale watu ambao kwamba wanafanya ubakhili kwa ile mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia kutokamana na fadhila yake, huwa khairan lahum, kuwa kule kufanya ubakhili ni khairi kwa wao. Mungu asema bal huwa sharrun lahum, bali ni shari kwa wao. Ndugu Muislamu, unachopasa kukitoa ukiwa hukitoi ni shari kwako wewe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwa kungojea kwa hilo, na kuna hisabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuhisabu kwa hayo. Kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa